Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu bitaqwallah, kumcha Allah tabaraka wa taala. Faqad faza almuttaqun, hakika wanaomcha Allah wamefuzu kabisa. Waislamu, kuna umuhimu mkubwa mno, mkubwa sana wa kufahamu moyo. Kuna umuhimu mkubwa mno, mkubwa sana wa kusoma moyo na kuelewa moyo, kwa sababu moyo ndio kiungo cha kwanza katika mwili wa mwanadamu Allah kukiumba. Katika ishara za kitiba, takriban wiki ya tatu Allah anaanza kuumba moyo. Then kutoka kwenye moyo pale anaunganisha viungo mbalimbali mpaka mwanadamu kamili anatimia. Katika hatua Allah anasema thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha Allah akakifanya kiumbe sasa kimekamilika, kikawa kimeenea, kimetimia, baada ya kukinyosha na kila kitu. Then baadaye tunasema Allah analeta anampulizia roho mtoto baada ya viungo vyote kuwa vimekamilika. Anakuwa sasa mwanadamu amekamilika, mwanadamu kamili. Lakini pia moyo huu ni kiungo ambacho Allah amekidiscuss, amekiaddress sana ndani ya Qur'ani. Kuna aya zaidi ya 200 ndani ya Qur'ani Allah anauaddress moyo. Kwa ujumla wake Qur'ani nzima inarejea kwenye moyo. Hata pale Allah alipotuhadithia vitimbi vya Bani Israili, akaorodhesha vitimbi vyao mwanzo mpaka mwisho, mwisho kabisa akaelezea akasema thumma qasat qulubuhum, kisha nyoyo zao zikawa ngumu. Kwa moyo Allah ameufanya kuwa ni kama nuclear. Katika ishara za kibiolojia na za kitiba tunasema nuclear ni kiini cha seli. Kwa hivyo basi tukichukua mfano huu, basi moyo unakuwa ni nuclear ya mwanadamu mzima, ndio kiini. Sasa Allah anasema katika Qur'an sura Fussilat sura ya 42 aya nambari ya 43 53, anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Anasema Allah, tutaonesheni. Mufassirun anasema hii saa inabainisha ni jambo linaloendelea mpaka kiyama, kwa maana kwamba Allah kutuonyesha ishara zake ni jambo linaloendelea mpaka siku ya kiyama, na anazidi kupanua zile ishara zake. Kwa tafsiri nyingine anasema atatufunulia sasa yale ambayo ameyabainisha na Qur'ani. Anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, wakuonesheni ishara zetu katika upeo wa mbali, katika mbingu ya chini na ndani ya nafsi zenu wenyewe, ndani ya miili yenu, hata mpaka yatabayyana lahum, yabainikie mimi kwamba annahu alhaq. Hii Qur'ani maneno ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah tabaraka wa taala, anasema awalam yakfi, haiwatoshelezi nyie, hamtosheki, hamridhiki, haiwafai nyie kuelewa kwamba birabbika, Mola wenu mlezi, annahu ala kulli shay'in qadir, yeye Mola wenu mlezi ana nguvu, ni mwenye nguvu juu ya kila kitu. Ndio anasema Allah kwa sura nyingine, kwenye aya nyingine, hii ni aya ya 53, aya ya sura ya 27, sura An-Naml. Anasema waqul alhamdulillah, enyi wanadamu, ewe Mtume Muhammad, anasema Allah anamwambia Mtume, sema alhamdulillah, sayurikum ayatihi, yeye Allah atakuonyesheni ishara zake, fataarifunaha, na mtazijua. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, na wala Allah wala hakuwa ni mwenye kughafilika na haya yanayotokea, haya ambayo watu wanapingana nayo, wanayakataa, wanayakhalifu. Sasa hizi aya nimetanguliza kama baseline ya hotuba yetu, lakini pia hizi aya ni aya muhimu sana zinatuwekea baseline ya mambo yote ya kimaumbile ambayo Allah anatuonyesha leo hii. Moja katika mambo hayo ni jambo kubwa ambayo leo nataka kuibainisha hapa, ni jambo la moyo kubwa mno, katika ishara kubwa mno. Waislamu sisi katika maumbile, Katika masala ya kimaumbile tunaona ishara kubwa kubwa, tunaona mambo mazito makubwa mno ambayo yanatisha. Wakati mwingine unaweza ukalia peke yako, umekaa ndani unasoma Qur'ani, machozi yanatoka kwa sababu ya zile ishara zilikuwa nzito nzito, kwa sababu wewe unasoma ishara huku, alafu zile ishara inakubainikia kwamba ndani ya Qur'ani, yani ni kama copyright, yani ni kama vile Allah anakupigia picha alichokibandika kwa Qur'ani, anakuletea picha katika mfumo wa ishara, katika ishara za kitiba na ishara za fani mbalimbali za kimaumbile. Sasa hapa nitaleta ishara moja kubwa ambapo kila mmoja anataka leo hii hapa atoke na somo, atoke na tafakuri ya ishara hii. Nayo inahusu heart transplant. Ni utaratibu huu wa kitiba wa kuhamisha nyoyo. Mgonjwa anaumwa, moyo wake ni dhaifu, ama ana shida fulani fulani za kitiba katika moyo, ama valve, ama mifumo ya kupitisha damu, ama makundi yale ya seli, ama maambukizi. Sasa huyu mgonjwa tunatoa moyo wake huu ume expire, tunampa moyo mwingine. Ni jambo ambalo lina ibra kubwa. Moja katika utafiti nimeunukuu hapa, unakwenda kwa anwani ya Changes in the Heart Transplant Recipients that Parallel the Personalities of their Donors. Utafiti huu umechapishwa katika jarida la Near Death Studies, the Journal of Near Death Studies. Yaani hapa watafiti hawa wanachunguza mabadiliko ya tabia kwa yule mgonjwa aliyepewa moyo mpya ambayo yanafanana parallel, yanafanana na yule ambaye hapewa moyo. Mathalan, mimi hapa ni mgonjwa, nilipokea moyo wa mtu mwingine, nikawa ule moyo ukawa planted ndani yangu. Sasa ninapata mabadiliko gani in relation to yule aliyenipa moyo? Kwa hiyo wanachunguza mabadiliko yanayotokea kitabia ya kiutu parallel to yule aliyetoa moyo. Sasa nitaleta kesi nne tu kwa muda wetu ni mchache, na katika utafiti huu zimekuja kesi takriban 10. Hii tunaita clinical case. Nini maana ya clinical case? Clinical case maana yake ni utaratibu wa kimatibabu ambao unaibua kesi maalum ambayo inatakiwa zipewe consideration. Yaani wakati ile treatment regime inaendelea, basi kuna vitu maalum kabisa vinatazamwa kwa umaalumu wake na vinakuwa published kwa watu ili watu wajue. Ndio hii. Kwa hiyo hapa tunazungumza fact, tunazungumza jambo ambalo Allah ameonyesha wanadamu kupitia vifaa mbalimbali, kupitia tafiti mbalimbali ya research ya tafiti. Na huu utafiti ni miongoni mwa tafiti nyingi ambazo Allah ameonyesha wanadamu, kama alivyosema Sanurihim. Tukisema tunataka kuona yaliyomo ndani ya mwili wa mwanadamu, kila mmoja wetu hapa itambainikia kwamba hawezi akaona isipokuwa kwa kifaa maalum cha kuonea. Yaani mimi hapa nikiwatazameni siwezi nikaona yaliyomo ndani yenu. Sasa kama Allah ametuahidi tutawaonyesheni ishara ambazo zimo katika nafsi zenu, al-ayati fil anfus, ishara ambazo zimo ndani ya miili yenu, mwili wenyewe. Ina maana hapo Allah anatubainishia kwamba ninyi wanadamu nitawapeni vifaa maalum vya kumchunguza mwanadamu muone yaliyomo ndani yake. Nitawapeni vifaa maalum vya kimatibabu vya kutibu muweze kujitibu. Na matibabu pia ni katika ishara. Na ndio maana leo hii tunaweza kuhamisha moyo wa mmoja kwenda kwa mwingine na tukaona tabia mbalimbali za mabadiliko, lakini pia tukaweza kuokoa maisha ya mtu ama kuondoa ile dhiki. Zote hizi ni katika ishara. Sasa naita kesi nne tu. Moja katika kesi ni kesi ya askari mmoja. Huyu askari alikuwa kwenye harakati zake, ametumwa na taifa lake kumtafuta mmoja katika majambazi, lakini pia mmoja katika watu wanaodili na madawa ya kulevya, drug dealer. Katika harakati zile za kumtafuta na kumweka nguvuni, yule askari akapigwa risasi, na risasi hizo zilipigwa kwenye kichwa, zikamimina risasi kwenye kichwa cha yule askari na katika upande huu wa paji la uso. Askari yule akaharakishwa kupelekwa hospitali, akawekwa ICU, intensive care unit. Kule kuna utaratibu maalum wa kusave life, kuokoa maisha. Ndio maana paper hii imekuwa published kwenye journal inaitwa The Journal of Near Death Studies.
Ni jarida linalochapisha matukio yanayotokea ama yanayochunguzwa wakati wa mwisho mwisho kabla mtu hajafa. Sasa basi kilichotokea ni nini? Yule bwana akatolewa moyo wake, kwa sababu kuna orodha ndefu ya watu wanasubiri mioyo, kwa maana kwamba wana maradhi mbalimbali, maradhi yanatokana na mafuta na kadhalika. Sasa akapewa mtu mwingine. Aliyepewa huu moyo ni profesa mmoja mwenye hadhi yake, akapewa ule moyo. Nini kimemkuta huyu profesa baada ya kupokea ule moyo? Mashehe, ni jambo kubwa, Allah ni mkubwa. Kilichotokea ni kwamba yule profesa alikuwa anaota, zinampitikia, zinamwijia ndoto, a series of events katika ubongo wake, ndoto ambazo anaona tukio copyright kama lilivyokuwa. Anakimbizwa, anakimbizwa, anapigwa risasi. Na katika ndoto hizo alizokuwa anaota, anaona kabisa mwako wa moto, mwako wa shaba, mwako wa risasi unampiga katika paji lake la uso, na akawa anapata joto kali katika paji lake la uso. Anaungua usiku, hii hali ikamsumbua sana sana, akashindwa kuvumilia, akarudi hospitali. Sisi vile katika matibabu, utaratibu wa kimatibabu ulivyo, huwa kuna patient history, lazima kuna kama hivi hapa ulivyo shuleni, chuoni hapa, kuna taarifa za kila mgonjwa, regime yake ya kimatibabu ilivyoanza mpaka mwisho. Sasa likachukuliwa faili la bwana yule mgonjwa yule profesa kuchunguzwa, akagundulika kwamba ni yule mgonjwa ambaye tulimpa moyo wa yule askari aliyeuawa na risasi. Ishara kubwa kubwa mno. Watu wakachanganyikiwa pale, tunafanyaje kumwokoa huyu mgonjwa? Maana yake ni kwamba sasa hajiwezi, ile imekuwa ni hali ambayo ni ngumu kwake, na wala haikuwa kwenye kumsaidia kokote isipokuwa ni kumfariji tu. Kesi ya pili ni kesi ya mtoto na mtoto. Yaani moyo umetolewa kutoka kwa mtoto ukapelekwa kwa mtoto. Hizi ni habari nzito na watu watakiwa kupata tafakuri ya mambo, na mwishoni tutakuja kudraw conclusion from Quran. Sasa mtoto huyu mmoja anaitwa Kata na mwingine anaitwa Jerry. Aliyetoa moyo anaitwa Kata, anaitwa Jerry, na aliyepokea moyo anaitwa Kata. Nini kimetokea kwa watoto wawili? Mmoja alipata ajali na alizama kwenye bafu la kuogea, lakini wakati wanamrescue pale hospitali ikaonekana kwamba huyu hawezi kuishi tena kwa sababu ya damage aliyoipata. Ikaonekana atoe moyo wake apewe mtoto mwingine ambaye yeye sasa yupo kwenye listi na yeye akusubiri moyo kwa ajili ya matibabu. Nini kimetokea kwa huyu mtoto? Watoto hawa hawawezi kusema. Kwa hivyo ni mama yake wa huyo aliyetoa moyo na yule aliyetoa moyo wanaripoti yafuatayo. Mama yake wa huyo aliyetoa moyo anasema yule mtoto aliyepokea moyo wa mtoto wake, alipomwona tu yule mama alimkimbilia kwa kasi mno na akamdandia, sisi tunaita kwa Kigoma kumdandia, akamrukia na akawa anafilimba pua yake kwenye mapaja ya yule mama. Anasema yule mama kana kwamba ni Jerry, yani kana kwamba ni mtoto wangu mimi yule ambaye alimpa moyo huyu mtoto. Yaani vile ambavyo alikuwa anafanya mtoto wake kwa kumkimbilia na kumhug, ndivyo ambavyo alikuwa anafanya huyu mtoto. Lakini pia anaelezea huyu mama, siku moja walienda kwao na Jerry. Huyu mama wa mtoto aliyepewa moyo, walienda kwao na huyu mtoto aliyetoa moyo. Wakawa wamekaa pale mpaka usiku, ikabidi wapewe chumba maalum walale. Kilichotokea ni nini? Yule mtoto alitoka ndani kule, yule aliyetoa moyo akamkimbilia mama na baba wa yule aliyetoa moyo. Anataka, anawalazimisha, anawaomba walale pamoja, walale wote, yaani kana kwamba mtoto wao anawafuata walale wote. Ikabidi wale wampokee yule mtoto chumbani. Yule mtoto akaenda akawa katikati baina ya huyu mama wa mtoto aliyetoa moyo na baba wa mtoto aliyetoa moyo, akawa pale katikati. Anasema huyu mama the same way exactly kama ambavyo Jerry alikuwa analala baina yao, katikati yao.
Akawa analala kwa kumbembeleza kwa wazazi wake kama ambavyo mtoto wao Jerry alivyokuwa analala. Lakini pia mama huyo anaeleza scenario nyingine, anasema siku moja akaenda kanisani na hawa walikuwa ni Wakristo. Sasa wamefika kanisani, yuko yeye na mmewe, huyu mama wa mtoto aliyetoa moyo. Wamefika pale, yule baba wa mtoto aliyetoa moyo, na yeye kumbe alikuja pale kanisani, alichelewa, lakini yule mtoto je, nani kata alipomuona yule baba alimkimbilia kana kwamba amemuona baba yake, akafika anamkumbatia. Baada ya kumkumbatia akawa anamuita daddy, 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 daddy. Kumbuka kwamba huyu sio baba yake, yeye ni baba wa yule mtoto aliyetoa moyo, ni baba wa Jerry. Lakini mwisho katika kisa hiki, katika kesi hii, huyu mtoto ambaye amepewa moyo wa yule mtoto mwingine, anasema huyu mama kwamba kwa muda mpaka ule muda ambao alikuwa hii taarifa, moyo wa Carter ulikuwa na miaka 5 baada ya kuwa amekuwa implanted. Sasa anasema bado alikuwa anaongea maneno yale yale alikuwa anaongea mtoto wake, mtoto yule mama, mtoto wa yule Jerry yule, maneno yale yale anaongea yule mtoto yale akiwa na mama yake, exactly maneno yale yale. Nakuja kwenye kisa cha tatu, kwenye kesi ya tatu. Kesi ya tatu ni kesi ya mvulana, ni kesi ya nne. Kesi ya nne, kesi ya tatu. Hii ni kesi ya mwanamke msagaji na mchoraji. Huyu alikuwa painter, lakini kadhalika alikuwa ni msagaji. Msagaji, najua katika hii jambo letu la sasa tunahangaika nalo la LGBTQIA, na hii ni mada nyingine. Huyu mwanamke alikuwa ni msagaji, lesbian, kadhalika anachora. Alipata ajali hii, lakini kabla hajafa moyo wake ukachukuliwa, akapewa mtu mwingine. Akapewa nani? Akapewa mwanamume mwingine. Kilichotokea ni nini? Baadaye yule mwanamume aliyepewa moyo yule alibadilika tabia, akawa ni ana tabia za kike za kunyoroka vile, yaani mtembeo wake ni kama mwanamke. Lakini kadhalika akawa na tabia ya kupenda sana kwenda sokoni kununua mahitaji mbalimbali. Lakini kitashangaza zaidi ni kwamba anapokwenda sokoni anabeba mkoba wa kike na anaweka kwenye bega. Mpenzi wa huyu huyu mwanamume alipokea moyo wa yule mwanamke, mpenzi wake wa kike anahadithia, anasema kwamba kwenda sokoni na huyu bwana ni kana kwamba anakwenda sokoni na mwanamke mwenzake. Lakini moja kubwa ishara nyingine katika hili ni kwamba huyu bwana alikuwa sasa anapenda sana kutazama picha. Anapopiga picha sehemu anaweza akabaki pale pale, wewe ukamwacha akabakia pale anatazama ile picha. Lakini kadhalika alikuwa anapenda sana kwenda kwenye maeneo ya museum, makumbusho. Kule kuna mapicha picha, kuna maumbile maumbile yamechorwa, yamechongwa kadhalika. Hii ni kesi ya tatu. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyempa moyo alikuwa ni mchoraji, lakini kadhalika alikuwa ni mwanamke ambaye ni lesbian. Na katika lesbian nini alirithi? Alirithi kwamba yeye alikuwa akifanya mapenzi, anafanya mapenzi kana kwamba yeye ni mwanamke. Hisia zake zote nasema zimebadilika, zimekuwa ni kana kwamba yeye ni mwanamke. Anahisi kwamba yeye anaridhika, anatosheka sana kuliko yule mwanamke anayefanya mapenzi. Na katika ishara nani, katika kesi ya mwisho ni kesi ya mvulana ambaye alikuwa ni mtunzi wa mashairi, lakini kadhalika alikuwa ni mwanamuziki. Huyu bwana naye akapata ajali, lakini kabla ya moyo wake, kabla hajafa, moyo wake ukatolewa, akapewa mwingine ambaye yeye alipewa, alikuwa naye pia, alikuwa ni msichana aliyepewa moyo. Nini kilitokea huyu msichana? Kilichomtokea huyu msichana, alianza na yeye kupenda muziki, na anasema akifunguliwa muziki wa yule bwana, basi huyu kinachotokea ni nini? Anaufahamu directly, anaufahamu moja kwa moja. Yaani just imagine, yeye alimpa moyo ni mwanamuziki, ana muziki yake kichwani nyingi sana, ametunga, ameandika na kila kitu. Lakini yule alipokea moyo Akawa sasa akisikilizishwa muziki ya yule anaijua na anaimalizia kuiimba. Yaani kana kwamba sasa hivi tumchukue mtu msanii katika Tanzania yetu hii ambaye sasa ana nyimbo zake nyingi kwenye albamu yake, alafu sasa moyo wake uchukuliwe apewe mtu mwingine ambaye yuko hapa, alafu awe anaimba muziki ile ambayo hajaitunga, na muziki ile ikiimbwa yeye anamalizia, anaendelea kama vile mashindano ya Qur'an. Unamsomea mtu aya anamalizia. Kadhalika alikuwa hapendi kucheza akawa anaweza kucheza. Alikuwa hapendi kuimba muziki akawa anaimba muziki. Alikuwa hapendi muziki akaanza kupenda muziki, na akaenda kudai anataka apeleke chuo asomee ujuzi wa kupiga gitaa. Moja ambayo ilikuwa ni moja hiyo alimpa moyo, kwa sababu yeye alimpa moyo alikuwa ni mwanamuziki na ni mtaalamu wa gitaa. Yeye naye akataka asomee kujua ujuzi wa kupiga gitaa. Hizo ni katika ishara kubwa ambazo Allah ameahidi kutuonyesha. Anasema sanurihim ayatina, tutakuonyesheni ishara zetu kidogo kidogo kadri mnazidi kwenda. Na moja katika riwaya anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema yako mambo kwenye Qur'ani watu watakuja kuyafahamu kwa mapana yake kadiri vile vile kwenda mbele. Na leo hii tunayafahamu kwa mapana baadhi ya mambo. Mathalan, leo hii Qur'ani imekuja, zilikuja aya kadhaa zinabainisha kwamba moyo una chuma. Kwa maana kwamba wewe unapanda kwenye moyo wako, alafu moyo wako una chuma. Moyo kichuma, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni zao la yale uliyoyasikiliza, ni zao la yale uliyotazama, ni zao la yale ambayo wewe umeyatenda yanatokeza, ndio chumo la moyo. Tafsiri nyingine ni kwamba Allah anauaddress moyo mara nyingi sana, na zimekuja aya zinasema yeye Allah anafahamu yaliyoko vifuani, anafahamu yaliyoko katika nyoyo za wanadamu. Maana yake ni kwamba moyo unachorwa kama tenki, kama chombo cha kuhifadhia taarifa. Tazama ishara hii ya moyo kuhifadhi taarifa imetubainikia kupitia tafiti hii. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, mpaka yabainikie watu kwamba hii Qur'an ni maneno ya Allah. Sasa hizi aya, hizi ishara ni kubwa mno. Nitakuwa samari yake ya mwisho hapa. Katika Qur'ani Sura Bakara, hii ni sura ya pili, aya nambari 281. Allah anasema wattaqu yawman, iogopeni siku. Siku. Anasema Allah turjauna fihi ila Allah, siku ambapo nyinyi wanadamu mtarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa maana ni kwamba iogopeni siku ambapo mtarejeshwa kwangu. Allah anasema thumma tuwaffa, kisha huyo Allah tabaraka wa taala anasema tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha huyo Allah amlipe kila mtu alichochuma, chumo la moyo, amlipe kila mtu. Sasa unganisha hii aya na hii inayofuata, na tukumbuke pia hii aya kusoma tafsiri ya Al-Imam Ibn Kathir anasema ameripoti moja katika mazungumzo ya sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema hii ndio aya ya mwisho kushuka katika mfululizo wa kushuka kwa aya za Qur'an. The last verse. Just imagine hii verse ilivyokuwa nzito. Hebu tafakari hii verse kwanza. Hii aya itafakari. Ya kibabe. Ni aya ya kibabe, ni aya inaonyesha urungu. Anasema iogopeni hiyo siku, siku nitakaporudisha kwangu, na kuna aya zimekuja, anasema Allah, niwaambie mlikuwa mnayafanya. Niwaambie mlikuwa mnasikiliza nini? Niwaambie mlikuwa mnatazama nini? Niwaambie mlikuwa mnatenda nini? Tena anasema Allah aya nyingine katika sura 26 nambari 80 mpaka 89, ni maarufu hii, anasema Allah, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo sasa ya kiyama ambayo Allah anaizungumzia hapa kukaribisha kwake, haitamfaa mali mtu yeyote, mali wala watoto, isipokuwa atakayerejea kwake akiwa na moyo uliokuwa safi, uliosalimika, a clean heart. Asema Abul Ala Maududi kwenye Tafhimu Al-Quran, anasema hapo umetaja banuni kuwakilisha mtoto wa kiume. Anasema kwa sababu msaada unategemea zaidi kutoka kwa mtoto wa kiume ndio mwenye nguvu. Allah anasema yule mtoto wa kiume hata wa kike na yeyote yule hawezi akakufaa kwa lolote siku ya Kiyama, hawezi akakufaa wala Anasema Al-Imam Kathir kwamba hata ukaenda na mapesa mamilioni mamilioni havitakufaa, isipokuwa yule atakayekwenda kwa Allah akiwa na moyo ulio safi. Moyo safi maana yake ni moyo usiokuwa na taarifa chafu. Taarifa gani? Taarifa za pumbao, amusements, play, michezo, adornment. Na juzi nimesikia kuna habari ya Simba na Yanga, kuna habari ya Simba, kuna mechi inatarajiwa kuchezwa nadhani ni leo ama kesho. Hiyo ni taarifa chafu. Na tulizungumza siku moja hapa habari ya taarifa chafu zinakuwaje. Ukawa unajua kwamba unakwenda kule, unakwenda kuchafua moyo wako. Ukifa unaondoka na taarifa hiyo ya mechi ya Simba na Yanga ama ni kadhalika na kadhalika. Ina maana that imagine yule mtu ambaye ametolewa moyo wake akapewa mtu mwingine, amepewa mtu akaanza kuota zile ndoto za kuuawa kwa yule mtu. Ina maana kama umekufa umetoka kwenye mpira, taarifa wewe itakuwa displayed mwanzo kaburini, baada ya kurudishia roho yako itakuwa zile ambazo umeagana nazo. So umetoka kwenye Simba na Yanga, unaingia kaburini, unarudishia roho yako, uulize maswali kwa maswali ya tauhidi na kadhalika, unaanza kusema mabeli yale ya Mayele Mayele mle kaburini. Vipi itakuwa hali yako? Unaamshwa pale, unaamshwa na goo. Kwa hiyo hizi habari zipo katika habari ambazo mtu anatakiwa aambiwe, na zinasaidia kueleweka kwa ujumbe wa Qur'ani. Ndio maana Allah akasema hata yatabayyana lahum annahu al-haq, mpaka ibainike kwamba Qur'ani ni haki, ni kweli tu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah azim li wa lakum. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah, tunahusiana sote wallahi, hizi habari nzito, ni mambo mazito makubwa ambayo kila mmoja anatakiwa apate ibra yake na azingatie na achukue hatua, kwa sababu leo hii tukifa sote hapo sasa hivi, yasisi hesabu, unapeleka nini? Unakwenda na taarifa gani kwa Allah? Maana ishara hizi zimeonekana za wazi kabisa, na ni fact, wala sio maigizo haya, wala sio maneno ya kubumbabumba wala ya kukokota huko na kule. Kwa hiyo kila mmoja ajiassess na achukue hatua. Lakini moja katika hatua muhimu sana ni kuwa determinant. Determination yetu ile nini? Ile kufocus kwenye kalbi salim, kufocus kuwa na nyoyo safi. Ndio focus yetu itokee iwe hapo. Na tunakuwa na nyoyo safi ni kuacha yale yote yanayochafua nyoyo zetu kama ilivyokuja kwenye Qur'an na Sunna. Na hapa nime analyze, nime summarize kama nilivyosummarize kwenye hotuba iliyopita. Nimeita the six Ks, narudia tena. Ni kuepuka kutazama yaliyoharamishwa. Moja. Pili, ni kuepuka kusikiliza yaliyoharamishwa, kwa sababu haya tunayasikiliza ndio yanakwenda kupandwa kule, yanaota kama matendo.